Ukiangalia katika nukta aliyotaja masala ya hawa ambao sisi tunachukua ni role model, yani wengi wao ile maisha wanaodhihirisha sivyo vile wao wanavyoishi.
Ndio. Naam. Sahihi.
Juzi ili trend kisa cha Mhindi mmoja nafikiri katika ma actors, Bilaal itakuwa namjua bila shaka.
Naam. Naam.
Aitwa nani Bilaal? Useme haya.
Amemsahau. Amemsahau labda.
Tayeb.
Aha.
Huyu actor nadhani sasa tulikuwa tumeona story yake.
Sahihi.
Alitrend kwa sababu alijua, nafikiri
Naam.
Naam, sasa
alijua.
Took suicide.
Sasa ile reaction ya watu ambao walikuwa wakimpenda ilikuwa ya kusikitisha.
Naam.
ni different.
Sahihi, sahihi.
Yaani mtu asema, vipi huyu alikuwa akiishi maisha yale, yani ni actor, yani onekana saa zote wafurahi, wacheka, yuko na huyu, yuko na huyu.
Aha. Ndio, ndio. Ndio.
How come amejiua?
Yes.
Allahu akbar.
Sahihi.
Kwa hivyo bila shaka yaonesha wazi kwamba hao wanaodhihirisha maisha kwamba wao wana enjoy maisha yao, wanafurahi katika maisha yao, sio maisha ambayo wanaishi.
Naam.
Mtu bila shaka, maana Mwenyezi Mungu hayanguki jamaa.
Sahihi, sahihi.
Mwenyezi Mungu anaposema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, bila shaka mtu akiwa mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataishi maisha ya dhiki.
Fa inna lahu ma'ishatan danka. Sahihi. Naam. Sahihi.
Allah.
Ukienda kuangalia historia, wengi waliojiua suicide ni waimbaji, maakta, walikuwa na kila kitu, pesa, magari, majumba, kama ni wanawake, kila kitu wako nao, lakini nini iliwafanya mpaka waende wajiue? Alafu sasa wewe Muislamu unamchukulia yule yule role model.
Allah.
Subhanallah.
Na kuna hadithi inasema kuwa kila mtume alipewa dua moja, alipoiomba tu ilikubaliwa. Mtume wetu alayhi salatu wassalam, ile dua yake alisema ataihifadhi mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya ummati wake.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar. Naam.
Sasa kefu wewe Muislamu leo umeweka mtume kando, umchukulia mwimbaji role model, yule mwimbaji akinyoa hivi, wewe unataka kunyoa, leo amenyoa nguo fulani,
Mpaka akila siku hizi unaweza pata mtu anakwenda hoteli ankula kitu fulani, jamaa atafunga safari ndio hoteli ile apige picha.
Ah.
Aiweke. Allahu akbar.
naam, yani inakuwa kama trend.
Trend.
Sasa yule mtume ambaye alikulilia wewe, alikuwa anaswali mpaka miguu inamfura, leo wewe unamweka kando kabisa.
Allah.
Subhanallah.
Kefu wewe atakupa shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Je, Mwenyezi Mungu akimwelezea mtume kuhusu maisha yako na vipi ulimweka yeye kando, yaani watarajia kusimama vipi na kumwelekea vipi Mola wako na kumwelekea mtume wetu alayhi salatu wassalam.